Gundua changamoto ya magonjwa ya pua, sikio na koo kwa wagonjwa wa Iringa ni kubwa. Kwa hiyo tumelazimika kuongeza siku 2 ili kuweza kuwamaliza wagonjwa ambao wamejitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo tunawashauri wananchi isiwe tu kwa muda huu wa wakati wa zoezi linapofanyika ndio wanakuja hospitali. Tunapendekeza wajenge mazoea ya kuwa wanakuja kutibiwa hospitali wakati wote, na kama huduma zinakuwa hazipatikani kwa hospitali husika kama hapa Iringa, tunawashauri wagonjwa waje katika hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo huduma hizi zinatolewa kila siku.
Tu kwa ujumla ni kwamba tumeona homa ya mapafu ndio imekuwa kwa kiwango kikubwa, magonjwa ya kuhara na malaria, lakini pia kuna haya maambukizi kwa mfano wa kifua kikuu na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia tumeona watoto wenye matatizo hayo, lakini wagonjwa wengine kama 14 tumewaona wakiwa na shida kwa mfano za selimundu, sickle cell, lakini pia kifafa na matundu kwenye moyo, ambao hawa 14 tumefanya kuwapa rufaa kwenda Benjamin Mkapa kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Na kwa watoto chini ya mwezi mmoja waliolazwa wodini, matatizo ya hapa nadhani yanafanana tu kama maeneo mengine hapa nchini.
Ujio wa madaktari bingwa kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa katika hospitali yetu ya mkoa wa Iringa umekuwa na manufaa makubwa sana, hasa kwa wananchi, kwa sababu wamezipata huduma hizo hapa pa hospitali ya mkoa badala ya kusafiri mwendo mrefu na kwa gharama kubwa kuzifuata hizo huduma katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Na hii imetujengea pia faida kwa wafanyakazi kwamba ujuzi au zile huduma ambazo zimetolewa, kwa sababu hazikutolewa na wao peke yao, walikuwa na wafanyakazi waliopo hapa hospitali. Umeweza kujengea uwezo sisi wafanyakazi wa hapa tumejengewa uwezo wa kile ambacho wanakifanya, tumejengewa uwezo zaidi.
Tumeambiwa hapa madaktari watakuwa kwa siku 5, lakini hizo siku 5 hazitoshi, tungeomba waongeze muda. Yaani wangefanya hata wiki 2 na zaidi hivi, maana watu wenye shida ni wengi. Kwa hiyo wakiongeza muda watatusaidia hata na sisi wa mbali tutapata kuweza kupata hii huduma.